Nashukuru sana kwanza kwa kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufika kwetu ili kuelewa ni jinsi gani nasi tunatekeleza katika hili swala la usawa katika eneo la ununuzi wa umma. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma ni taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma sura 410 na ni sheria namba 10 ya 2023 kwa kusudio la kusimamia ununuzi wa umma ndani ya nchi, lakini kuhakikisha kwamba kuna usawa katika ununuzi wa umma ndani ya nchi. Na malengo haya ambayo tumepewa yaliwezeshwa na sheria ya ununuzi wa umma ambayo kwa mujibu wa kifungu namba 64 sheria hiyo imeruhusu pia kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi wa umma kwa ajili ya makundi maalum. Makundi maalum yanajumuisha wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. Tangu sheria iliporekebishwa mwaka 2016 tumekuwa tunaendelea kuitekeleza, lakini sheria mpya imesisitiza zaidi na imetoa mwanya zaidi wa kuhakikisha kwamba makundi maalum ikiwa pamoja na wanawake yanafaidika zaidi katika eneo hili la ununuzi wa umma. Kwa sheria hii mpya na jinsi tulivyoitekeleza mwaka jana, ambayo nilikuwa naeleza kamati, mwaka jana tu tumeweza kusajili vikundi maalum 424, na pia katika mwaka huo tumeweza kuhakikisha kwamba makundi haya maalum yamepata tenda zenye thamani ya bilioni 5.3, ambayo kwetu tunaona kwamba ni kitu kikubwa sana katika kusimamia. Kati ya hizo bilioni 5.3, bilioni 2.3 ni wanawake ndio wamepata, kitu ambacho sisi tunaona ni hatua kubwa sana ambayo wamepata, na bilioni 2.8 wamepata vijana. Lakini tukumbuke hao vijana ni pamoja na wanawake. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kuna juhudi kubwa inafanywa na Mheshimiwa Rais ya kuhamasisha makundi maalum kushiriki katika ununuzi wa umma. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipoidhinisha hii sheria na kwamba sisi tunaendelea kujenga mfumo mpya wa ununuzi, tumetenga dirisha maalum ambalo itakuwa inaweka fedha zote ambazo zimetengwa kwa ajili ya makundi maalum. Kwa na lenyewe itakuwa na kundi na dirisha maalum ili wanaponunua tunaweza kurekodi na kuweka kumbukumbu makundi maalum yalivyoshiriki katika ununuzi wa umma kutumia dirisha ambalo lipo.
Kwa kipindi cha miaka 7 toka sheria ifanyiwe marekebisho na kujumuisha hizi fursa kwa makundi maalum, mamlaka imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali, ikiwemo tumerahisisha usajili wa makundi maalum kwenye mfumo wa manunuzi wa umma, tumewatengenezea dirisha lao maalum la wao kuweza kujisajili na kuomba zabuni ambazo zinatengwa pekee kwa ajili yao, kutowachanganya na wazabuni wengine. Tumerahisisha pia kutengeneza mwongozo na nyaraka za Kiswahili ambazo zinawasaidia makundi kuweza kuelewa taratibu za kufuata ili waweze kupata hizi tenda. Lakini swali zuri ni ili kundi linufaike na hizi fursa ambazo zipo kwa ajili yao, zinabidi zichukue hatua gani? Kwanza, kundi hili lazima lisajiliwe na halmashauri ambalo linatoka, kutoka eneo ambalo linatoka, lipate usajili wa kikundi. Kikundi ni kuanzia watu 5 mpaka watu 20 ambao wamejiunga ili kufanya hizi fursa au kushiriki kwenye hizi fursa. Pili, kikundi lazima kiwe na tini. Tatu, kikundi lazima kiwe na wasifu ambacho itaonyesha jumla ya wajumbe wa kikundi, na pia kikundi kina malengo gani, kinapanga kutekeleza biashara gani.
Kwa hiyo kuwepo kwa umeme vijijini kumechangia sana kuimprove performance ya watoto wa kike mashuleni. Lakini wakina mama pia wamerahisishiwa majukumu yao.
Ni rahisi zaidi kufanya shughuli za nyumbani pakiwa na mwanga, pakiwa na umeme kuliko ikiwa anatumia kibatari au vinginevyo. Na inapokuja kwenye eneo hili la nishati za kupikia nimelizungumzia, lakini tulichokiona ni kwamba ushiriki wa wanawake umekuwa wa hali ya juu sana. Katika kampeni zote ambazo tumefanya za clean cooking, wanawake ndio wamekuwa mstari wa mbele. Na hapa wizarani tumefikiri kufanya kazi zaidi na wanawake. Tumemfikiria kwa mfano Mama Mongella tumemtumia kama champion wa jambo hili la nishati ya kupikia. Tunajua ana appealing voice kwa jamii, lakini ni mama ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika eneo la usawa wa jinsia. Kwa hiyo tunafikiri kwamba sekta ya nishati, wizara na taasisi zake imejitahidi. Hatusemi kwamba tumefika pale tunapaswa kufika, lakini tumetoa kipaumbele cha kutosha kwa masuala ya jinsia, masuala yanayo affect zaidi wanawake na watoto.